Yes, mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Ajida Abdullah all the way straight kutoka headquarters za Global, na kitu ambacho kimetufanya tuwe hapa leo ni kuondoa ule utata ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na upigaji kura katika tuzo kubwa duniani za BET. So nimemtafuta mmoja kati ya mwandishi ambaye anapatikana hapa ili tuweze kupiga naye story, anauelewa juu ya wananchi ama mashabiki wanahusika vipi kwenye kupiga kura na mchakato mzima wa kupiga kura katika kutoa mtu ambaye ataweza kupata tuzo katika tuzo hizo za BET.
Kwanza nianze kueleza umuhimu wa tuzo na kwa nini tuzo hizi zinazungumzwa zaidi. Zinazungumzwa kwa sababu ni tuzo ambazo zinahusisha vipaji vikubwa vya watu weusi duniani. Unaweza ukaona kuna Wamarekani kule, lakini limradi ana asili ya bara la Afrika na anafanya muziki, anafanya filamu, anafanya comedy, anafanya ni mchezaji nini, yani ina combine mastaa wale wote wanaotoka kwenye jamii ya watu weusi. Ndio maana huwezi kwenye BET waoni wazungu. Zinafanyika LA kule Los Angeles, Marekani, ndo makao makuu ya BET. Sasa ni kumekuwa na changamoto hapo. Kwa nini kwanza zinazungumzwa sasa hivi imekuwa ni hot? Ni kwa sababu Diamond ameingia kwenye moja ya kipengele cha International Act, msanii wa kimataifa, na ameingia na wasanii wengine wengi tu wako kina Burna Boy, akina Wizkid na Nakamura. Kwa hiyo ni wako wengi mle. Si mara ya kwanza kwa Diamond kuingia kwenye tuzo hizi. Aliingia mwaka 2014, akaja akaingia 17, na hii ni mara ya tatu anaingia. Mwaka jana hazikupata umaarufu kwa sababu ya janga la corona, na bahati mbaya hatukuingiza mtu, East Africa haikuingiza mtu. Ndio maana haikuwa gumzo, imekuwa gumzo kwa sababu tumeingiza mtu kwenye mtu mmoja tu East Africa nzima. Afrika Mashariki na Kati nafikiri ni Diamond peke yake. Kwa hiyo ndio maana inazungumzwa hivyo. Sasa utaratibu wa kuvoti ni tofauti na ambavyo tunaelekezana mitandaoni, tunaona watu wanakielekeza mitandaoni. Haina ukweli, yani ni kupotoshana kule, kwa sababu kinachotakiwa ni kuna academy ambayo inahusika na swala la kuvoti. Atakuja mtaalamu hapa kuzungumza zaidi jinsi ambavyo huyo mtu anayeingia kwenye academy ya watu 500 anavyopatikana. Sisi ambacho tunatakiwa kufight ni kupata mtu aingie kwenye academy na sio kuvoti. Sana sana tunachoweza kupush sisi ni kutag. Unachukua ile picha ambayo Diamond wameweka kwenye bet.com, kuna picha za kila anayewania. Kwa hiyo unachukua ile unakuwa una tag kwenye page zao za Instagram, Facebook, Twitter, yani kwenye social media. In fact haitasaidia, lakini inaleta awareness. Haitasaidia kama sisi hatutoingiza mtu kwenye ile academy ya watu 500. Wale watu 500 wanatoka wapi? Wale watu 500 ni wanatoka kwenye tasnia yote. Anaweza kawa ni mtu wa social media, lakini wa social media ndio wanamata zaidi. Anaweza kawa msanii wa muziki, filamu, anaweza kawa ni mwalimu, anaweza kawa ni yani mtu yoyote mwenye uelewa wa masuala ya entertainment na bara la Afrika na watu weusi kwa jumla. Sasa unapataje nafasi kwa ajili ya kuingia kwenye ile academy? Na ili uwe ukishaingia kwenye academy, maana yake kama Tanzania tutafanikiwa kumuingiza mtu kwenye academy, huyo ndo atavoti kwa niaba yetu na sio sisi wote kama tunavyohamasishana mtandaoni. Anayekuwa kwenye ile academy ndo peke yake anayevoti, na ukisha vote una vote mara moja tu, yani ni kura moja tu ambayo tutakuwa tumeipata. Kwa hiyo imagine dunia nzima ni watu 500 tu. Tunachotakiwa kufight sisi sio kuhamasishana kuvote, kwa sababu hamna mahali pa kuclick ili uvote. Tunachotakiwa kuhamasishana ni kupata mtu atakaye kwenda kutuwakilisha, ambaye kwanza sasa aende, anaweza akawa yuko hapa hapa, in fact atavote kura yake moja. Kwa hiyo sisi tupate chances nyingi kwenye zile 500, alafu tuvote mara moja moja. Hiyo ndo ambayo tuna wasiwasi watatushinda wenzetu kwa sababu ya ujanja. Sasa ni namna gani unavyoweza kuingia kwenye ile academy? Kuna fomu maalum ambayo inapatikana bet.com. In fact ina maswali kidogo yako complicated na lazima uwe aware wa yale maswali. Sasa ile fomu ina vitu gani na nini vinapatikana huko? Anakuja mtaalamu hapo.
Umezungumzia swala kitu ambacho tunaweza tukakifanya kwa sisi wa mashabiki, kwa wale mashabiki ni kutag. Labda ungeelezea hii tags ambayo tunaweza kukatag itasaidia nini? Yaani kuna kusaidia nini na msanii wake mtu kushinda?
In fact haitasaidia kwenye kuamua mshindi, ila itaweka awareness kwa dunia kwamba kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Ezi unakumbuka ile issue ya Samatta wakati anakwenda Aston Villa, Kilichotokea kule ni kwamba kulitokea Watanzania wengi sana walifollow page ya Aston Villa. Kwa hiyo kumbe mtu yoyote ambaye alikuwa hayuko aware kwamba kuna nchi inaitwa Tanzania na bendera yake iko hivi na hivi, alipata kujua. Hii ya Diamond kama tutakuwa tukiwa tuna tag sana, watu watajiuliza huyu ni nani na watatamani kumfuatilia na kujua kwamba anatoka Tanzania. Lakini niwahakikishie ile haitaamua yeye kushinda. Kitakachomshindisha Diamond ni kuidhini wale watu 500 watakao vote. Tuwe yani kama tutafight kwa kiasi gani tupate watu watakao, na atavoti kura moja tu. Sasa dunia na watu wangapi na watu weusi wangapi ili tupate hiyo kura moja?
Na huu mchakato ni ulikuwepo ama umeintroduciwa hivi karibu?
Ni mchakato throughout. Hakujawahi kuwa na nani na voting, yani ile ambayo unakuta vote Burna Boy au vote Diamond alafu ndo ka vote pale. Yani uka click au ukabofya. Haijawahi kuwepo, ndo taratibu uliokuwepo. Sema ukanda huo kwetu hatukuwa aware, hatujawahi kwa sisi tu kufahamu namna ya kufanya, na ndo maana kipindi vyote ambavyo Diamond aliingia alishindwa tu. Aliambulia patupu. Burna Boy alishachukua tuzo hiyo na Davido pia alishachukua. Ni kwa sababu ya awareness yao kuhusiana na hicho kitu. Sisi tulikuwa tuko nyuma, hatukuwa tunafahamu ABC za tuzo zenyewe, tufanye nini? Yaani sasa hivi ndo tunaamka na kutamani kujua tufanye nini.
Tunahisi shida iko wapi? Ipo kwa BET kuwaelekeza wale waliokuwa nominees jinsi ya kupata kura zao, au wasanii wenyewe hawajapata mwelekezo kutoka kwa BET mpaka wakaweza kutoa maelekezo? Kwa sababu umezungumzia anatokea mtu mmoja kwenda huko, hatujawahi kuona tangazo la aina yoyote ama namna yoyote jinsi ya kupata mshiriki wa kwenda kusaidia kwenda kupiga kura.
Sio jukumu lao, sio jukumu la BET. Kwanza kitendo tu cha kumpa nafasi msanii wenu akawa ameshiriki ni jambo kubwa sana, ni fursa kubwa sana. Ninyi, yani ambao ndo lovers, wale fans, wapenzi wa muziki wa muhusika au wapenzi wa muziki wa kikwetu, Afrobeat, Afropop au rumba au lingala, whatever, bongo flavor, yani kwaito, yani muziki ule. Sasa hivi kuna muziki mpya unaita ama piano. Sasa sisi ndo kazi yetu ya kupushi, kuwaambia watu huku kwenye dunia upande mwingine kuna watu wana vipaji vikubwa vya muziki wanapatikana ukanda huu wa huku. BET hawezi wakaja kufuata hapa kuanza kuambia sisi ni BET bwana, unatakiwa kufanya. Ninyi ndo mtafute information. Yani yule mwaniaji, yani tunasema Diamond au timu yake, ndo walitakiwa kutoa maelekezo haya kwamba jamani, sisi wa Tanzania, wafanye press kubwa, wafafanue, waelekeze watu. Na nafikiri wasichelewe sana, ni vizuri press ikafanyika haraka kama kweli tunamaanisha kweli tunaitaka hiyo tuzo, kwa sababu tunaweza tukawa hatumaanishi, tumeteuliwa tu basi, kwa hiyo tutashindwa tu. Sisi tumezoea kwenda kushiriki na sio kushinda. Sasa na yenyewe huku kwenye muziki tusije tukafanya hivyo, wafanye press, watuelekeze, waelekeze Watanzania kwamba nini kinatakiwa, ili watu wasiendelee kuhamasishana huko mitandao na kutukanana tu ovyo.
Hoji kwamba hii ni straight out kutoka headquarters za Global Publishers na issue nzima kuhusiana na swala zima la upigaji kura katika tuzo za BET, na niko na mkuu hapa wa kitengo cha mambo fulani maiti wala lazima mnakuwa mnafahamu. Yeye atatuelezea kinaga ubaga jinsi gani tunaweza kushiriki, mshabiki ana nafasi gani katika kupiga kura, ama namna gani ambavyo uchakatishaji wa upigaji kura unaendelea katika huko tuzo za BET. Bari bro.
Safi.
Mambo yanasema mimi nakufahamu.
Poa poa mzee. Hata mimi nakufahamu pia.
Sasa ni ya mashabiki.
Ah, kumbe unamaanisha mashabiki. Naitwa Edwin Lindege, ni IT manager wa Global Publishers.
Sasa bro Lindege, kuna hii issue ambayo inaendelea sasa hivi mitandaoni, watu wakitupiana maneno na kumekuwa kuna sintofahamu nyingi kuhusiana na upigaji kura katika tuzo kubwa za BET ambazo zinahusisha watu weusi wanaofanya vitu tofauti tofauti. Mchakato wa kupiga kura kwa BET upoje?
Mchakato wa kupiga kura kwa BET uko kwa namna moja ya kwamba BET wana mfumo wao ambao wanatumia, of course wanaita ni fans voting, kwa maana ya kwamba ni kura za mashabiki, lakini kura za mashabiki zimetengenezewa mfumo kwamba wale mashabiki sio mashabiki wote from anywhere kwamba anaweza tu akaingia akafanya voting. Wanachokifanya, wameweka mfumo ambao wanauita BET Award Deciders au BET Award Voting Academy.
Hii academy inakuwa ni ya watu 500. Hawa watu 500 ndio sasa wanakuwa ni decision maker kwenye hizo tuzo. Mfano labda ni kipengele fulani na wasanii watatu wanne, hawa watu 500 ndio watapiga kura na kura zitahesabiwa kumpata mshindi. Lakini sasa namna ambavyo hii academy inatengenezwa, hii ya watu 500, ni kwamba kila tuzo zinavyotoka kila mwaka, sababu hizi tuzo zinafanyika kila mwaka, si ndio? Kwamba tuzo zinavyotoka wanatoa form kwenye website yao ya bet.com. Ukiingia kuna form wameiweka pale. Kwenye ile form kuna baadhi ya vitu ambavyo mtu anayetaka kuwa included kwenye hiyo academy ya voting anaweza akajaza ile form. Akishajaza wale sasa wanaenda wana review kwa sababu wana majudges, si ndio? Kwa hiyo kabla ya kutoa tuzo tayari wanakuwa wana cabinet ambayo itatengeneza hawa watu 500 na maswali yale yanakuwa formulated, yanawekwa online. Kwa hiyo wewe kama ni either unaweza ukawa ni msanii, mdau wa mziki, unaweza ukawa labda ni designer, unaweza ukawa labda ni mtu wa social media au labda ni producer, yani mtu yeyote ambaye anakuwa moja kwa moja ana interact na mziki, anaweza akaingia kwenye hiyo website yao ya bet.com akaiona ile form, then akajaza yale maswali yaliyowekwa pale. Maswali yako kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo unaingia pale unajaza, labda watakuuliza uelewa wako kuhusu masuala ya social media, uelewa wako kuhusu labda msanii fulani, let's say Beyonce, wanaweza kukuuliza labda album labda ya Kanye West, album fulani labda imeuza kopi ngapi. Yani wana maswali ambayo obviously yanakuwa yako direct kwenye masuala ya entertainment. Kwa hiyo sasa wanapima ule uelewa wako. Ukishamaliza kujaza yale maswali, chini kunakuwa kuna sehemu ambayo unajaza email address yako, unajaza jina, unajaza nchi, unajaza zip code, then baadaye unakubali masharti kwa sababu wana masharti yao na ni lazima uwe zaidi ya miaka 18. Una submit. Ukisha submit hiyo fomu yako, wao sasa kule wataipata. Kwa hiyo hata kama mngekuwa watu labda milioni 2, milioni 3 mmesubmit form, wao watakaa cabinet yao wataselect watu 500 ambao wataingia kwenye voting academy au ambao sasa mwisho wa siku ndo atakuwa decider kwa ajili ya kupiga kura.
Na hawa watu 500 wanapiga kura mara nyingi wawezavyo au ni mara moja?
Yaani ujue hizi kura kwanza zinavyopigwa ni tofauti na kura za kumchagua diwani. Unajua kura ya kumchagua diwani wewe unaweza ukaenda tu na kitambulisho chako cha mpiga kura, si ndio? Ukapiga kura as long as ni Mtanzania. Kwa hiyo na wao wana criteria zao zinazo kufanya wewe uweze kupiga kura. Kama nilivyokuambia kwamba hapa unajaza details zako kwa maana ya majina yako ambayo ni official, email address yako, namba zako za simu. Kwa hiyo wewe utakavyopita kwenye ile cabinet sasa ya kuselect yale majina 500 ya kutengeneza academy, kwa sababu kuna details zako wamezipokea, watakutumia notification kwa maana ya taarifa, namna ya kuvoti, wewe utaingia utavoti. Kwa sababu jina ni la mtu mmoja na wanakutumia kwenye email hiyo moja ambayo wewe ulijaza, maana yake ukisha vote ile link inakuwa inactive, huwezi tena ukavote. Maana yake una vote just once. Kwa maana ya kura moja, mtu mmoja.
Na hii ndio inaweza kaisababisha kwamba ndio maana mara kadhaa Tanzania tumekuwa tunashindwa kutoa hii kwa sababu hatuna uelewa ama ni ile population ya tofauti, kwa sababu hapa tunaangalia ni vita kati ya nchi mbili, Nigeria pamoja na Tanzania. Hii imekaaje?
Ni kweli mimi nadhani naweza nikakubali kwamba swala la uelewa linaweza likawa linachangia kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ujue sisi tumezoea kitu kikitokea, hasa mambo yanayohusisha labda pengine entertainment na vitu vingine, tunashabikia tu mtandaoni bila hata ya kujua What's going on, what's ABCD, namna gani ya kufanya kile kitu ili tuweze kufanikiwa. Ila sisi huwa tunapenda tu kukichukua kitu na kukipeleka kama kilivyo bila kujua kwamba hiki kitu yawezekana kina utaratibu wake wa namna ya kufanya. That's why unaona watu wengi wanapigizana kelele, pigia kura huyu, mwingine anakuambia mpigie kura huyu, hivyo kwa sababu mtu hana uelewa wa hicho kitu. Hata huyo mtu ukimuuliza, haya tunataka tumpigie kura Diamond, tunaenda kumpigia wapi? Hamna mtu aliyetoa linki ya kwenda kumpigia kura Diamond. Kwa nini? Kwa sababu ya huo uelewa kwamba tunapiga tu kelele, tunapiga porojo mitandaoni, lakini hatuna ule uelewa wa namna ambavyo hizi tuzo zinaenda kufanyika. Kwa hiyo mimi nafikiria ni kwamba uelewa unatakiwa kwa kweli utolewe. Na uelewa unatolewaje? Sababu wao BET wanaamini kabisa kwamba huyu mtu anayekuja kuomba kuwa kwenye hii academy tayari anauelewa masuala ya entertainment, tayari anafuatilia tuzo za BET, kwa hiyo anajua taratibu zote za BET. Kwa hiyo wao hawana muda huo wa kuanza kukuelekeza wewe, kwa sababu they know that wewe tayari unaufahamu. Sasa sisi ni jukumu letu sasa kueleweshana kwa level yetu kwamba jamani, kwenye tuzo za BET kinachofanyika ni hiki na hiki na hiki. Jukumu letu kama Watanzania labda pengine tu struggle tuwaelekeze watu waweze kujaza zile fomu, waweze kuingia kwenye ile academy. Basi hata kama tutapata watu wachache kwenye ile academy, kelele hizi za mtandaoni za hashtag zinaweza zikasaidia kwa namna moja pengine kwa wale watu 500 wa kwenye academy, kwa sababu tuzo kama hizi za kwetu, tunazungumzia hizi za Diamond, wako wasanii wangapi? Wanne wa
Wa Nigeria wako wa Wizkid.
ya sasa maana yake ni wasanii ambao hawazidi watano, si ndio? Hata kama wako sita, sio wengi kiasi hicho. Maana yake ni tuzo moja, yani sisi tunazungumzia tuzo moja inayomhusu Diamond. Kwa hiyo tukitengeneza awareness, wale watu 500, si ndio, wakapata awareness ya Diamond, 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 hata watu 300 tu tayari utakuwa una kura nyingi, au watu 250 kati ya wale 500. Maana yake tutaziacha hizi kura 250, watazigawana wakina Burna Boy, Wizkid na wengine.
Kwa hiyo hashtag itaweza kusaidia.
Hashtag inasaidia kutengeneza awareness kwa sababu ujue mfumo wa social media uko hivi, huwa unaangalia vitu ambavyo viko trending. Mfano kama sasa hivi tuna tuzo hizi za BET ambazo tunazizungumzia, si ndio? Kwa hiyo hata hawa wanaoingia kuvote, yawezekana akawa anaingia kuvote, lakini kwa sababu wanaoomba ni wale wale, yani wanaopiga hawa watu 500 ni wale wale ambao watapiga tuzo hizi za kuwachagua kina Diamond, tuzo za kipengele kingine na kingine na kingine na kingine, si ndio? Lakini sasa yawezekana huyu mtu asiwe anawafahamu wasanii wote kiasi hicho. Sasa sisi tuna hilo jukumu la kutengeneza hiyo awareness, kumwambia bwana, huku tuna Diamond kwenye hii tuzo, Diamond kwenye kuona yeye. Sasa hizo kelele zitakavyokuwa zinaenda zinaweza zikasaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa nini Diamond? Kwa nini Diamond? Kuna kitu. Kwa hiyo yawezekana huyo mtu sasa akamfuatilia Diamond kabla hata ya mwisho wa siku ya tuzo zenyewe, akawa tayari tumeshatengeneza namna moja au nyingine ya kuipata kura yake, kwa sababu hatuwezi tukakutana naye physically tukamwambia bwana tuchagulie Diamond, si ndio? Kwa sababu ye mwenyewe linki anatumiwa kwenye email. Sawa. Kwa hiyo yawezekana wewe hata usimjue ni nani, lakini hizi kelele zinaweza zikasaidia kutengeneza ile awareness na kumpopulate msanii wetu.
Neno moja kumalizia kwa wale wadau wa muziki ama wadau wa burudani kiujumla.
Mimi nadhani kwa kipindi hiki siungi sana mkono namna ambavyo tunaenda. Mimi nadhani kwa sababu Diamond anaiwakilisha nchi, mimi nashauri tungemuunga mkono kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu. Sawa, Burna Boy ni Mwafrika mwenzetu, anafanya vizuri, lakini tunapokuja kwenye swala la uzalendo, hata kama ulikuwa una ugomvi naye binafsi, mimi nadhani sio wakati sahihi, kwa sababu Diamond akikosa ile tuzo wewe utafaidika nini? Huwezi kufaidika kwa lolote. Lakini Diamond akichukua ile tuzo, manake inaweza ikasaidia hata next time, si ndio?
Tukapata hata nomination ya wasanii wengine kuingia kwenye hizo tuzo kwamba labda Watanzania wanafanya vizuri. Ndio maana umeona kwenye hizi tuzo Burna Boy yupo, Wizkid yupo, kwa sababu Burna Boy ameshachukua hizi tuzo. Sawa. Davido ashachukua hizi tuzo. Kwa hiyo inaweza ikawa inawatengenezea wale jamaa namna fulani, Nigeria wana wasanii wazuri pengine tofauti na Tanzania, kwa sababu Nigeria washawahi kuchukua hizi tuzo, lakini sisi bado. Naona ashai tu kuchukua nani Rayvanny akiwa ndo anachipukia kama msanii chipukizi, lakini kwenye hii level ya ukubwa bado hatujapata. Kwa hiyo kumsupport Diamond akashinda hii tuzo itafungua milango ya wasanii wengine wakubwa na wadogo kuweza kuingia kwenye hii panel pengine na kupata mafanikio makubwa zaidi kwenye industry ya mziki kitaifa na kimataifa.
Shukrani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.